Kutoka Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu katika Keki ya Taifa. Hapa tunaketi tunazungumza maswala yote ambayo yanagusa uchumi wa taifa kwa namna moja ama nyingine. Nayokaribisha mie ni John Maganga, lakini siko peke yangu leo, niko na wageni wangu hapa. Tutazungumza mambo mengi sana, lakini leo tutajikita katika maendeleo ya uchumi, hususan uchumi wa kileo. Niko na Jackson Jaka, huyu ni meneja masoko biashara N-Card, lakini pia niko na Vedastin Wendelin, bila shaka yeye pia ni balozi wa N-Card. Kikubwa hapa tutakachojadili ni kwamba N-Card ina mchango gani katika kusaidia uchumi wa taifa kukua, hasa hasa mapato ya serikali. Karibuni sana, jisikieni mko nyumbani bila shaka.
Asante sana, tunashukuru sana.
Na pia tuna kahawa hapa, nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo tunajivunia watu wa kaskazini Arusha, lakini sijui mikoa gani mingine ambayo inazalisha sana kahawa.
Mikoa ni mengi, Kilimanjaro, yes, ukija kwetu huko nyanda za juu kusini, Tanga.
Kilimanjaro. Sawa, basi msikilizaji, lakini pia mtazamaji, unaweza kutupata pia kupitia Radio Mlimani 106.5, lakini pia kupitia Mlimani TV UDSM huko YouTube, lakini pia Twitter. Matangazo haya yote tutakuwekea huko, lakini pia unaweza kunipigia simu hapa studio kwa nambari 0736 06 0706, nami nitapokea simu yako hapa, lakini pia unaweza kunitumia arafa yako na mimi nitaisoma hapa. Kikubwa ambacho tumesema tukizungumza leo, tunazungumzia nafasi ya N-Card katika uchumi wa taifa. Bila shaka watu wengi hawaifahamu N-Card ni nini. Tukianzia kwako meneja masoko Jackson, N-Card ni nini?
Kimsingi, asante ndugu mtangazaji. Kimsingi N-Card ni kadi ya taifa ambayo lengo lake kuu hasa ni kufanya malipo kwa njia ya mtandao. Hiyo ndio hasa tafsiri fupi ya neno N-Card. Lakini N-Card kwa watu wengi inafahamika kama taasisi. Ukimtajia mtu N-Card moja kwa moja atakwambia tunaenda ofisi za N-Card kwa maana ya taasisi. Lakini N-Card ni tunaweza kuita ni unit ndani ya kituo cha taifa cha kuhifadhi data mtandao ambacho kiko chini ya Wizara ya Mawasiliano. Yes. Kwa hivyo N-Card kupitia National Internet Data Center au kituo cha taifa cha kuhifadhi data mtandao ilionekana kama ni njia mojawapo ambayo itaisogeza nchi yetu kutoka kwenye ile sehemu au kutoka kwenye mazoea ya kutumia fedha taslim na kuondokana na hilo kwenda kwenye mfumo wa kutumia kadi au kufanya matumizi kwa kutumia kadi, kwa maana ya kwamba mwananchi anakuwa hashiki fedha zake, badala yake zinakuwa ndani ya kadi ile na yeye anafanya matumizi yake. Yes.
Labda ukizungumzia labda kadi, tuna kama kadi ya benki ama kama kitambulisho cha taifa ama hii inakuwaje?
Kimsingi N-Card ipo kama kadi ya benki na ndani, kwa sababu kadi yenyewe ni plastic ya kawaida kabisa, lakini ndani ya ile kadi kuna chip ambayo ndio inabeba taarifa zote za muhusika kwa maana ya mwananchi, lakini zile taarifa zake zinazokuwa zimebebwa pale zinakuwa zimeunganishwa moja kwa moja na mfumo wa NIDA. Kwa hivyo zile taarifa zilizoko NIDA pia kwenye kadi yake mle N-Card zinapatikana pia. Lakini tu tofauti ni moja kwamba kadi ya NIDA ni kadi ambayo inaonyesha taarifa za muhusika kwa nje, lakini N-Card inaonyesha taarifa za muhusika kwa ndani. Yes, kwa njia ya kielektroniki.
Sawa, labda nikizungumza na kwako Vedastin Wendelin, wewe ni balozi wa N-Card, labda kwa kifupi tu unaweza ukanielezea kwa unavyofahamu kwako N-Card, kwanza ulivyoifahamu N-Card mpaka ukawa balozi, lakini pia jinsi unavyoitumia wewe kama wewe.
Asante. Mimi ninavyoifahamu N-Card ni zao la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo liko chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, taasisi ya TTCL, na pia kwenye taasisi ya TTCL kuna kitengo ambao ni taasisi nyingine tena ambao ni Data Center NIDC, ndio wametengeneza hiyo kadi na ni kadi ya kielektronic ya manunuzi na malipo.
Ulianza kuitumia lini N-Card? Kwa
Nimeanza kutumia mwaka jana.
mwaka jana 2010 na
2021.
21. Niko nyuma sana, 2020, 21, 22. Miaka inakimbia sana kasi mno. Labda N-Card ilianzishwa mwaka gani na dhumuni kubwa la kuanzishwa N-Card sana ilikuwa ni nini?
Kimsingi N-Card ilianza mwaka 2017, kwa maana ndipo ilipoanza program au project nzima ya kuitengeneza ile kadi. Na dhumuni lilikuwa ni mwendelezo ule ule wa serikali kufikiria kwamba kwa sababu teknolojia inakimbia, sasa na sisi pia tutakiwi kubaki nyuma, tunatakiwa kuendana na teknolojia. Lakini sio tu teknolojia, dhumuni ilikuwa ni kuhakikisha serikali kupitia maeneo yote ambayo yanakutanisha watu wengi, basi inaweza kupata pia kuona mapato yake yanapatikana kwa uwazi na bila kuwa na taarifa zote za kuficha. Kwa hivyo baada ya kuwa tumepata ile njia sahihi ya kwamba tunaweza kwenda, tukaanza kuangalia wapi ni sehemu sahihi tunaweza kuanza na matumizi ya kadi, ukizingatia kwamba katika muda huo ni kitu kipya kwa wananchi wetu. Kwa hiyo ikatufikirisha pia kama taasisi kwamba tunaweza kuanzia wapi, lakini tukagundua kwamba kuna maeneo ambayo yana mikusanyiko ya watu na lakini pia yanavuta sana hisia za watu. Tukianzia pale inaweza kutuletea pia matunda au matokeo ambayo yatakuwa ni chanya. Kwa hivyo Data Center kama taasisi ambayo ndiyo mtengenezaji wa hiyo kadi, kwa kushirikiana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini pia Shirikisho la Soka pamoja na Bodi ya Ligi, walikutana kwa pamoja na kuona kwamba iwapo tunaweza kuanza huu mchakato kupitia uwanja wa mpira ambao uwanja wetu mkubwa ule wa Benjamin Mkapa, lakini pia uwanja wa Uhuru ambao kwa kipindi hicho tokea miaka ya nyuma ni kwamba tayari kulikuwa kuna mifumo ya kielektroniki katika mageti yake. Kwa hiyo tukaona basi kumbe na sisi tunaweza kuunganisha mfumo ikatumika kadi yetu pale. Kwa hivyo matumizi rasmi yalianza, kwa maana ya majaribio, yalianza katika maonyesho ya Sabasaba ya mwaka 2020. Ndipo ambapo matumizi ya kadi yalianza. Baada ya kutoka kwenye matumizi, baada ya kutoka kwenye maonyesho, ndipo sasa tukahamia kwenye mpira ambapo tukaanza na Simba Day, lakini tukaja na kilele cha wiki ya mwananchi na hatimaye tukawa tunaendelea katika uwanja wa Uhuru na uwanja wa Mkapa kwa msimu mzima.
Kwamba mimi nikitoka nyumbani nataka labda nikaangalie Simba na KMC.
Yes. Yes.
Nikifika pale getini na N-Card yangu, sina haja ya kuwa na tiketi sasa kwa staili hiyo. Ni kwamba nikienda pale nikitap kadi yangu, geti linafunguka naingia ndani.
Yes. Ukitap kadi yako, basi geti linafunguka, unaingia ndani. Lakini
Na kiasi ambacho kinakatwa ni kile kile cha kwenye tiketi ama kuna makato mengine ya ziada?
hapana. Kimsingi kwa sababu ndio zoezi lilikuwa linaanza, kwa hivyo mwananchi alipaswa kuwa na kiwango cha ziada ambacho ni bei ya ile kadi. Kwa hivyo kama kiingilio ni 10,000, basi mwananchi alipaswa kuwa na shilingi 11,000, kwa sababu kadi yetu inauzwa shilingi 11,000. Kwa hiyo baada ya ile kuliona hilo kwamba sasa tumeingia kwenye mpira, nguvu kubwa ilikuwa pale, lakini wote tunafahamu kwamba changamoto huwa hazishindikani wala hazikwepeki, zipo, na kilikuwa ni kitu kipya kabisa kwa wananchi kwamba hawajawahi kukiona. Kwa hiyo ilitupa changamoto ikiwemo eneo la kuhakikisha wananchi wanajaza kadi zao fedha kabla hawajafika uwanjani. Wao walishazoea ukifika uwanjani, wakati tukiwa tunatumia tiketi za vishina, nafikiri wananchi wenzangu watakuwa wanakumbuka, unafika pale unakatiwa tiketi yako kabisa.
Akiwemo mwananchi mwenzako Vedasi.
Ukifika pale unakatiwa tiketi yako ya kishina, unatoa pesa yako, basi unaingia uwanjani. Lakini huu mfumo tayari ukawa ni mpya. Lakini mwananchi anakuja muda ule ule, kabla dakika 5 kabla mpira kuanza, anakuja anasajili kadi yake, ananunua na tiketi, unajikuta hatimaye mtu anaweza mpaka dakika 20, 25, wakati mwingine kipindi cha kwanza chote hajapata tiketi, kwa sababu kile kipindi cha mwisho ndo wananchi wengi wanakuja.
Chote kinaisha.
Lakini kwa kushirikiana na wizara kwa maana ya utamaduni, sanaa na michezo, kushirikiana na TFF, shirikisho la soka, pamoja na bodi ya ligi, wote tulikuwa tunakutana mara kwa mara kuhakikisha tunaziondoa hizi changamoto za wananchi wetu, ikiwa kuwatengenezea njia rahisi ya kuhakikisha kwamba wanajipatia huduma ya kujaza fedha wakiwa mitaani kwao au majumbani kwao.
Sasa labda nirejee kwako Vedastin. Kwa hiyo sasa watumiaji wa N-Card ni wanasoka sasa Ama ni nani ambaye anapaswa kutumia N-Card?
N-Card kila mtu anatakiwa kutumia, sio wanasoka tu. Kwa sasa hususan watu ambao wanatumia sana, yani tukisema kutumia ina maana wanaotumia sana sasa hivi ni wa mashabiki wa mpira na watu wanaovuka mara kwa mara Kigamboni, ndio wengi wanatumia sana. Lakini kusema
Kwamba kule eneo la Kigamboni kuna mifumo hiyo pia nayo imewekwa kwa ajili ya imewekwa kwenye nini?
ndio kwenye kuvuka pantoni, kuvuka na pantoni kuna mashine kabisa zile ambazo ukifika una tap card yako alafu unapita. Yeah. Na kurudisha nyuma kidogo, ndugu mtangazaji, ulisema kwamba ukiwa na kadi yako tu ukifika una tap. Ile kadi inatakiwa iwe na tiketi, sio kadi tu plain. No, unatakiwa uwe na tiketi ndani yake. Ina maana kama una kadi yako unaweza kuinunulia tiketi kwa kupitia mitandao ya simu, au unaweza kufika kwa wakala ukampa hela keshi akakuwekea tiketi. Kwa hiyo sio kadi tu plain kwamba una kadi inakuwa tayari unaweza kuingia uwanjani. Lazima iwe na tiketi. Na kama ile kadi yako ndio ndani ina hela, umeweka hela, unaweza kukata kwa kutumia application ya N-Card.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Sasa kwa stili labda tuanzie hapo hapo jinsi N-Card inavyofanya kazi. Tukianzia kwenye umeelezea kwenye soka, labda sasa kuna mpango wa kujitanua kwenda kwenye maeneo mengine.
Yeah, so far kimsingi mpango wa kujitanua ni mkubwa na tayari mipango inaendelea. Kuna vitu ambavyo vinaendelea ndani ya taasisi kwa kushirikiana na wizara na serikali kwa ujumla. Ukizingatia kama tulivyosema awali kwamba eneo la uwanja wa mpira ilikuwa ni eneo namba moja ambalo linakutanisha watu wengi. Kwa hivyo ingekuwa ni rahisi pia na ilikuwa ni rahisi pia kwetu kuitambulisha N-Card kupitia wananchi wa kada mbalimbali, kwa sababu pale ndio sehemu unapata wananchi wa kada zote. Umeona? Lakini pia baada ya eneo hilo tukafuatia Kivukoni, ambao pia tunaona kwamba wakazi wengi wa Kigamboni wanapita au wanavuka, umeona, kupitia kivuko cha feri. Kwa hiyo zile mashine zikafungwa katika vile vituo ambavyo watu wanasubiri pantoni. Kwa hivyo pale ili uingie kwenye kile kituo unatakiwa kuhakikisha kwamba umetap hiyo kadi yako, geti limefunguka, ndipo unaruhusiwa sasa kuingia katika kituo. Lakini kuna kama alivyoeleza balozi hapa, kuna vitu viwili hapa ningependa niviweke wazi au niviweke vizuri mwanzoni kabisa kwamba ile kadi yetu, kuweka pesa ndani ya kadi ni eneo la kwanza. Lakini kwa eneo la uwanjani utalazimika hela uliyoweka, mfano kwenye kadi yako umeweka milioni 1, tiketi inauzwa 10,000. Utalazimika kununua tiketi kupitia mtandao wako wa simu au application, ndipo ikuruhusu wewe kuingia uwanjani. Tofauti na ilivyo Kigamboni au Magogoni. Ukifika pale ukitap, mashine inakata shilingi 200 yako pasipo wewe kufanya chochote. Huna haja ya kununua tiketi ya Kivukoni kwa sababu inafahamika tiketi ni shilingi 200 na kwa mwanafunzi ni shilingi 50. Kwa hivyo ukifika pale utakapo tap kadi yako inakata 200 moja kwa moja. Lakini kwa eneo la uwanjani utalazimika ununue tiketi kwanza, kwa sababu ile tiketi, kumbuka kwamba unakwenda katika madaraja tofauti. Kuna wanakwenda VIP, kuna wanakwenda mzunguko, umeona. Kwa hiyo lazima ikutambue kabisa kwamba unakata tiketi ya kiwango gani.
Okay. Sasa ni kwamba hapo ni inahitajika kuwa na application ya N-Card.
Yes.
Ipo pia.
Application ya N-Card ipo.
Okay, sawa. Tutakuja kuzungumzia hapo, lakini pia ni mkumbushe mtazamaji lakini pia msikilizaji anayetufuatilia muda huu, tunazungumza kwamba namna serikali ambavyo inaweza ikapata mapato kupitia mifumo ya kidijitali ya ukusanyaji fedha ikiwemo N-Card, lakini niko na Jackson Jaka, lakini pia niko naye hapa Vedastin Wendelin ambaye ni balozi wa N-Card. Unaweza kutupigia simu hapa kupitia 0736 060706 kama una swali lolote kuhusu N-Card, lakini pia kama una maoni ama kama ushakutana na N-Card huko njiani lakini hukuielewa namna inavyofanya kazi na kadhalika. Lakini nirejee kwako sasa, Vedastin Wendelin amezungumza namna ya N-Card inavyofanya kazi. Labda mimi nataka tayari mimi ni mtumiaji wa N-Card au natamani kwenda kutumia N-Card, lakini najiuliza nawezaje kujaza pesa? Nawezaje kujaza pesa ndani ya N-Card?
Ukiwa na kadi yako unaweza kujaza pesa kwa kupitia mitandao ya simu ya Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money na TTCL Pesa. Yeah.
Kupitia tu mitandao ya simu nenda.
Ya simu ya. Utaenda kwenye menu kawaida. Kama ni I mean, kama ni Airtel utapiga nyota 150 60, alafu utaenda kwenye kuongeza utaenda namba, sorry.
Au kuna maelezo yapo pale kabisa kwamba N-card.
Ya unafuatilia menu, unaenda kwa menu, ukienda nyota 150 60, alafu itakuletea kabisa menu, utaenda kwenye okay. Let me see it.
Basi sawa, nafikiri ukiipata hiyo tutaendelea na nikitaka kujua kama pesa yangu imeisha sasa. Oh, kulikuwa na simu zimepigwa hapa lakini bahati mbaya sikuzipata, lakini nafikiri tutazirejea sana. Tutazirejea baadaye. Ni simu sita, ni nyingi sana. Sawa. Nikitaka kujua kwamba pesa imeisha, kuna taarifa gani naletewa kwenye kupitia application ama?
Kimsingi kupitia application taarifa ya fedha yako kuisha au salio lililopo inapatikana katika ukurasa wa mbele kabisa wa application yako. Yaani utakapoongeza fedha zako kupitia application inakuwa inakuonyesha pale pale kwamba kiwango kilichotumika na kiwango kilichopo. Kwa hivyo muda wote ambapo unaingia kwenye application yako, kitu cha kwanza unachokutana nacho ni salio lako.
Kuna simu inaingia, naomba nipokee. Hello? Yeah, ni nani unatupigia kutoka wapi?
Nazungumza na Juma Kunda kutoka Kibaigwa.
Kibaigwa. Bila shaka utakuwa unatupata kupitia Mlimani TV. Naam, karibu.
Mimi nilikuwa nataka niulize hapo wataalamu kuhusiana na N-Card.
Ndio.
Maana mimi niko na kadi hiyo tangu nadhani mwaka 2020.
Ndio.
Sasa nina muda mrefu bila kuitumia. Je, kuna athari yoyote?
Sawa, sawa. Nafikiri atakuwa amekusikiliza vizuri. Kama una swali lingine tafadhali.
Ni hilo.
Sawa, asante sana kwa kutupigia simu. Sawa. Sawa. Nafikiri huyu ni mwanasoka.
Yeah.
Mwaka 2020 yuko Kibaigwa ni mbali kidogo.
Yes.
Alitoka mwaka 2020 hajaitumia.
Kwanza nimpongeze kwa sababu kimsingi huyu ni mtu ambaye tulianza naye. Kwa sababu ndipo matumizi ya hiyo kadi yalipoanza. Kwa hiyo na yeye kimsingi tumeenda naye. Ile kadi au kadi yetu ya N-Card inakuwa active au wenyewe wanaita kwamba inakuwa kwenye matumizi kwa muda wa miaka 5. Kwa hivyo kama ni 2020, maana yake kadi yake ita expire au itakwisha matumizi yake mwaka 2025, ambapo ikishafika kipindi hicho basi atalazimika kuirenew ile kadi yake ili iweze kuwa kwenye matumizi tena. Kwa hivyo kama haina shida yoyote kwa maana ya kuharibika, kama ni kuvunjika au kufutika namba zake, ni kwamba kadi bado iko kwenye matumizi na ile kadi ina taarifa zake yeye kama mhusika mkuu. Ndio.
Sawa. Tuko vizuri sasa hivi ni dakika 3 kabla tujaingia katika mapumziko. Labda nirejee kwako. Ulikuwa unaangalia menu, umeipata?
Yeah.
Bila shaka utakuwa umeipata.
Au unaingia kwenye menu moja kwa moja nyota 150. Kama ni Airtel unaenda nyota 150 60, kama ni Voda nyota 150 00, alafu unaenda lipa bill. Ukienda kwenye lipa bill watakuambia namba ya kampuni, ambapo namba ya kampuni utaandika 009009. Alafu namba ya kumbukumbu utaweka namba ile ya kadi yako, alafu utaweka kiasi cha pesa, alafu namba yako ya siri. Kwa hiyo ukishaweka ile kadi yako tayari itakuwa ina pesa kiasi ambacho umeweka.
Sawa. Unajua unafahamu kwamba tupo katika eneo la chuo kikuu. Chuo kikuu kinachukua watu wengi sana, watumiaji wengi sana akiwemo na hata sio hapa tu lakini hata vyuo vingine. Kuna mpango wote wa N-Card kuingia katika mifumo ya vyuo?
Ya, kimsingi ni kweli na huo ni kwa sababu lengo la N-Card ni kuwafikia wananchi wote, kwa maana kila mwananchi aweze kufanya matumizi yake kwa kutumia hii kadi. Na kumekuwa tukipata changamoto kubwa Wote sisi tumepita katika sehemu ya kuwa wanafunzi na still bado tunaendelea kuwa wanafunzi. Kuna matumizi ambayo mwanafunzi ni ngumu sana ye mwenyewe kuyafanya kama asipowekewa ile limit, umeona, au asiposaidiwa. Kwa hivyo sisi kama N-Card tumeona kwamba eneo la wanafunzi ni eneo muhimu kwa sababu itamsaidia mwanafunzi kupanga zile matumizi yake ya fedha. Umeona? Kuna mwanafunzi ambaye baada ya kupata ile fedha, kuna ambao wanapata fedha ya mkopo, kuna ambao
Tuanzie hapo kwanza kwamba ni pesa itakayokuwa inatoka kwenye mkopo, sasa itakuwa inaingia kupitia N-Card.
Yes, kwamba ni mfumo ambao unaandaliwa kwamba ile pesa ambayo mwanafunzi atakuwa anaipata, kuna pesa ambayo itakuwa inakwenda moja kwa moja kwenye kadi yake, ambayo lengo la hii pesa ni kwamba iweze kumsaidia kwenye ile matumizi, mfano manunuzi ya chakula. Kama inafahamika kwamba kwa semista moja gharama ya chakula ni kiasi fulani, itakapokwenda kwenye kadi, kwa sababu kadi haitoi pesa, lakini kadi inafanya matumizi. Kwa hivyo katika zile kantini za chuo ni kwamba tunaweka devices mle, kwa hiyo itakuwa mwanafunzi akienda ana tap kutokana na ile bei ya chakula ambacho anakinunua pale, kwa sababu naamini kwenye vyuo vyote kuna bei ambazo ni elekezi. Kwa hivyo atatap pale kutokana na mahitaji yake ya chakula anachotaka kula. Baada ya hapo atapatiwa huduma yake, lakini itakuwa inamuonyesha salio pia kwamba amefanya matumizi yake, kiasi kilichobaki ni hichi hapa. Lakini sio tu kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, au ni wanafunzi ambao wameenda mbali sana. Lengo ni kuhakikisha kwamba wazazi wanawalipia, wanawapa watoto wao hela za matumizi mashuleni. Lakini tunaona kwamba mifumo inaenda, bado hela zinahifadhiwa na uongozi wa shule. Lakini mwanafunzi anapokuwa na kadi yake, lengo ni kufanya matumizi. Mwanafunzi anapokwenda katika duka la shule atahitaji kufika kutap kadi yake, atapewa sabuni yake, atapewa kitu anachokihitaji kwa muda ule. Kwa hivyo kutakuwa hakuna matumizi ya fedha taslim pale, itakuwa ni kadi. Lakini mzazi, kumbuka, anapata message kwamba kuna matumizi ambayo yamefanyika kwenye kadi ya mtoto wake. Kwa hiyo itakuwa yeye ni kujiridhisha kwamba nimeona matumizi kwenye kadi ya mtoto wangu yamefanyika. Je, ni kweli alikuwa anahitaji hicho kitu? Kwa sababu itakuwa inampa.
Kwa sasa itafika wakati kwamba wazazi, niseme kwamba mimi ni mzazi nataka kumtumia mwanangu yuko chuo pesa ya chakula, ameniomba pesa ya chakula, kwa hiyo namtumia kupitia N-Card.
Yes.
Na ile pesa atakuwa anaitumia kwa ajili ya chakula.
Yes.
Labda nikitaka kwenda kununua nguo itakuwa haiwezekani sasa.
Of course lengo, kwa sababu ni tunasema safari ni hatua. Lengo ni kwamba kuhakikisha kila sehemu au maeneo ya kibiashara yawe yanamruhusu mtu kutumia N-Card. Yaani N-Card iwe ni sehemu ya matumizi ya mwananchi wa kawaida. Atakapokwenda airport, kuna mtu hana fedha taslim kwenye mfuko wake, lakini anataka kulipia pale geti la airport ifunguke aingie ndani. N-Card itakuwa ni eneo mojawapo ambalo ana N-Card yake ina fedha ndani, imruhusu aweze kulipa pale kwa kutumia kadi yake. Eneo la mwanafunzi, maeneo ya kibiashara, supermarkets, hilo ndio lengo kwamba ile kadi yako moja uweze kuifanyia matumizi mbalimbali. Utatumia uwanjani.
Labda nihamie kwako, unapokuwa unaenda kwenye supermarket kununua vitu, labda ukiangalia jinsi mambo yanavyofanyika mule ndani, nadhani kwamba N-Card yako ikiwa inatumika itakuwa fanisi zaidi.
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu supermarket nyingi sasa hivi hawatumii card, wanatumia cash. Kwa hiyo vile unavyotumia cash, unavyotembea na cash, kuna risk, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kutokea. Na ukiwa unatumia card labda kwenda supermarket, itakuwa ni haraka haraka, kwa sababu let's say tumeenda mimi na wewe kununua kitu, tuko dukani, wewe umenunua, mpaka yule mtu aanze kutafuta chenchi sijui nini nini kuwarudishie, ni muda mrefu. Lakini once nina kadi yangu na tap inakata labda 150,000 unakata, ile kutafuta chenchi hakuna tena, chenchi yako inabaki kule kule kwenye kadi. Kwa hiyo inakuwa usumbufu hakuna.
Sawa, basi tukirejea tena hapo nafikiri tutaanzia kwenye usalama wa N-Card yenyewe na kama wananchi labda wajue kwamba N-Card ina usalama kiasi gani, lakini nimkumbushe tu mtazamaji na msikilizaji kwamba unaweza kutupigia simu hapa tukirejea kupitia nambari 0736 060706, na sisi tutapokea hapa kama una swali, kama una maoni ama kama una chochote kuhusiana na N-Card.
Wawakilishi wa N-Card wako hapa, tunazungumza kinagobaga kuhusiana na matumizi ya N-Card. Mimi ni John Maganga, lakini twende mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na mjadala huu, lakini nikukumbushe tu kupata kahawa angalau kikombe kimoja wakati wa asubuhi kwa ajili ya afya kidogo. Sawa, tuko vizuri. Sawa, nafikiri tuko vizuri.
Unaona kwa mfano hii ndio application.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wewe utakapo ongeza salio, kwa sababu ukienda hapa unaona itakwambia ongeza salio, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama mtandao wako ni pesa, itakwambia hapo kiwango na nambari ya simu.
Mm.
Baadaye itakwambia
Mm.
ongeza ile nini, weka namba yako ya siri.
Mm.
Ukishaweka salio moja kwa moja litaonekana hapa.
Mm. Mm.
Umeona? Salio lililopo litaonekana hapa.
Mm.
Ukifanya matumizi itaenda pale juu.
Mm.
Kwa hiyo itaonekana umenunua tiketi 10,000, uliweka 17,000, imebaki 7,000.
Mm. Okay.
Kwa hiyo utakapoingia tutakuwa unaona, yani hapo juu unaona kabisa kiwango changu kilichobaki tunahitaji.
Mm. Okay.
Lakini kuna matumizi ya kununua tiketi za mpira. Kwa hiyo unaweza kuona hizi ndio mechi ambazo zilikuwepo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza kwenda hapo, labda mechi ni hii hapa ya Tanzania Prisons.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwambia nunua tiketi hiyo, ukamwambia sawa, jinunulie mwenyewe.
Au angalia tiketi. Mm. Au nunulie rafiki.
Ukasema sawa. Aina unataka nini? Kwa hiyo hii unaona hapa ilikuwa ina kiwango hichi kimoja ambayo ni mzunguko tu.
Mm.
Kwa hiyo ukiwasilisha itakupeleka kama mechi iko active. Sasa hii mechi haiko active, kwa hiyo haiwezi kuendelea kwa sababu haiko, yes, haiko active, yes.
Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo hii pia inakuruhusu kuangalia tiketi, itakuonyesha, umeona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo gharama ya kuangalia huduma ya tiketi itakuwa ni shilingi 50, itatozwa.
Mm.
Ndio maana nakwambia unataka kuendelea ili uangalie kama kadi yangu ina tiketi kabisa.
Mm. Mm.
Yes.
Sawa. Sawa, nafikiri tutaanzia kwenye mwitiko na nitaanzia kwako bila shaka kama balozi.
Sawa.
Sawa.
Mwitikio ulipopita pita huko watu wanatumia N-Card. Tuko vizuri, muda umekwenda.
Ndio wanasema idadi ya watumiaji wa N-Card kwa sasa ni kubwa kuliko mabenki. Ndio maana kila siku mabenki yako
Mm.
Wanatupiga nani na
milangoni.
Mm.
Yes, kwa sababu benki akiipata database yako
wanatupiga vita.
Mm.
ni hatari, sababu kadi ambayo iko active,
Mm. Mm.
database ya N-Card ambayo iko active almost watu 800,000.
Mm.
CRDB kwa kipindi chote ana watu milioni 1 na point.
Mm.
Ya, kwa unaweza kuona kwa miaka miwili mtu wa miaka
Mm.
Inapiga kazi.
10 nyuma unaweza kuona spidi sio ya kawaida.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mabenki pia kwanza yanakuangalia kama jicho lao la biashara, kwa sababu wewe ndio unaweza kumpa database yote.
Mm. Mm.
Yes, lakini kwa kweli tumeenda mbali, kwa sababu ukiangalia kadi za wanachama za Yanga si ndio tumezitengeneza.
Mm.
Ukiangalia machinga leo hii, wafanyabiashara wadogo, ule umoja wao tunakwenda kuwatengenezea vitambulisho vyao vyote, ambapo ile kitambulisho chake ndio itakuwa hiyo hiyo kitambulisho anachokivaa, kinatambua taarifa zake, kazi anayofanya, soko alilopo, kila kitu. Uwanjani ndio hiyo hiyo, kivukoni ndio hiyo hiyo, mwendo kasi atatumia hiyo hiyo.
Okay.
Kwa hiyo itakuwa inaongezeka matumizi tu kutokana na lakini kadi
Mm.
Kadi ni moja.
ni moja tu, hiyo ndio inafanya.
Utakuta labda imebadilika tu rangi, lakini.
Hiyo ni ya machinga tu.
Yes, umeona? Sasa yule kuna mwingine ana Yanga.
Sawa, tuko vizuri.
Naam, tumerejea tena hapa hapa Mlimani TV, lakini mjadala wetu ni ule ule. Tunajadili hapa namna ambavyo taifa linaweza kujipatia mapato kupitia mifumo ya kidijitali ya ulipaji ama ufanyaji matumizi kupitia N-Card, na niko na wageni wangu hapa ambaye ni Jackson Jack ambaye ni meneja masoko na biashara wa N-Card, lakini pia niko naye Vedastin Wendelin ambaye ni balozi wa N-Card. Kabla sijaja kwako Vedastin, kuna ujumbe hapa naomba niusome. Anasema vipi hapo mjengoni, naitwa Idi Mpute. Idi Pute nikiwa Chanika, Yanga inacheza lini? Haya, kamaliza hivyo, anauliza Yanga inacheza lini? Wananchi wako moto au kwa sababu wananchi mmewatengenezea kadi za N-Card, wananchi wako moto. Sasa cha msingi Idi Mpute ni kwamba hakikisha una N-Card ili uipate kuangalia mechi ya Yanga, hakikisha una N-Card, alafu mambo mengine utajua kupitia kurasa zetu za mitandao kama Mlimani TV. Tutakwambia huko Yanga inacheza lini, au tusikilize kupitia vipindi vyetu vya michezo, tutakwambia Yanga inacheza lini. Nirejee kwako, nafikiri kama tulivyosema wananchi wako moto sana. Mwitikio ukoje wa N-Card?
Kama hivyo unavyoona, mwitikio ni mkubwa kwa kweli kwa mashabiki wa mpira, yani mwitikio ni mkubwa. Tunaposema mwitikio mkubwa inajidhihirisha wazi kwa sababu kama siku ya Yanga Day au ya Simba Day mashabiki walijaa, uwanja ulijaa mpaka wakakosa sehemu ya kukaa. Kwa hiyo ina maana watu wote wale kama wanatumia kadi, kwa hiyo ni mwitikio mkubwa. Tukifika Kigamboni hauwezi kuvuka bila kadi. Kwa hiyo mwitikio sio ni mkubwa kwa sababu muda wote mapantoni yanapita, kwa hiyo wote wale wanatumia kadi. Kwa kweli mwitikio mkubwa. Ukija kwa upande wa Yanga, wanachama wa Yanga wana kadi. Bodaboda pia wanajiingiza pia kwenye, tutakuwa tunalipa bodaboda kwa kupitia kadi. Tunaenda kwenye matamasha, watu wanaingia kwa kadi, matamasha ya filamu, ya music, wanafanya na kadi. Kwa hiyo mwitikio kwa kweli ni mkubwa.
Kama Fiesta, nikisema tuende kwenye Fiesta basi naingia na kadi, ama Fiesta haipo bado?
Fiesta bado Hatuja engage, yeah.
Sawa. Tuna vyombo vya usafiri, tuna mwendo kasi. Nafikiri tunaona jinsi mwendo kasi ipo mifumo ya kielektroniki lakini haifanyi kazi. Kuna namna ambavyo N-Card mna mpango wa kuingia katika labda mwendo kasi kwa ajili ya watu kulipa kwa kadi?
Asante. Lengo ni kuhakikisha tunawafikishia huduma hiyo wananchi, kwa sababu tayari wananchi wetu wengi wana kadi. Lakini sio tu wana kadi, kadi zao zina fedha. Kwa hivyo taratibu za kiserikali zinaendelea, kwa maana ya kwamba wizara yetu pamoja na TAMISEMI na DART kwa ujumla wanaendelea na mazungumzo, na tunaamini baada ya muda mfupi huduma itaanza kutolewa kwa maana kwenye vituo vya mwendo kasi, kwa sababu taratibu zote za kimfumo kwa upande wetu wa matumizi ya kadi kwenye vituo vya mabasi ya mwendo kasi zimekamilika. Kwa hivyo tunasubiri serikali itakapotoa mwongozo wake, basi matumizi hayo yaanze ili wananchi wetu waweze kufurahia huduma ya kadi, lakini pia waone thamani ya kadi yao ambayo wanaimiliki. Yeah.
Inawezekana kuna wananchi wanajiuliza kwamba N-Card itakuwa na usalama kiasi gani wa kutunza pesa yangu? Je, nitakuwa ni matumizi yale yale sahihi kwamba nikienda kutap itakata 200 ile ile ama pesa itakuwa inapotea?
Kimsingi usalama wa kadi yetu ni mkubwa, kwa maana ya ile ni mifumo. Sasa mfumo unahusisha hela ya mtu au unahusisha fedha za mtu au za watu wengi. Kwa hivyo kwa mwananchi mmoja mmoja, ndio maana anapokwenda kukata tiketi, mfano Kigamboni au Uwanja wa Taifa, anapata risiti yake ambayo inamuonyesha kiwango alichokata ndicho kile alichotoa. Lakini kama haitoshi, kupitia application yake anaona, kwa sababu katika application ile tumeweka sehemu ambayo mwananchi au mtumiaji wa application anaweza kuangalia salio lake na matumizi yake kwa kipindi cha wiki, mwaka, kuanzia siku, wiki, mwaka na kuendelea. Anaweza kuangalia matumizi yote aliyoyafanya. Lakini pia kama haridhiki, anaweza kufika katika ofisi zetu au kuwasiliana na sisi, then tukamuonyesha pia matumizi yake ili kuonyesha kama yanaendana na yale ya kwake aliyoyaona au kuna tofauti. Lakini tunashukuru kwa kweli, changamoto zote zinapokuwa zimejitokeza, wananchi wanakuwa mstari wa mbele sana kutupa taarifa na tunahakikisha tunazishughulikia hizo changamoto.
Labda ninaweza kulipia N-Card kupitia labda application ya N-Card bila kutumia card nikalipa.
Kwa sababu mfumo wetu sisi ni mfumo ambao kitaalamu unatambulika kama NFC, ambayo ina kwa lugha ya kigeni wanaita Near Field Communication, kwamba ile kadi lazima uisogeze jirani na kifaa ndipo kiitambue ile kadi. Baada ya kuitambua sasa unaweza kufanya matumizi yako au malipo yako kupitia kile kifaa ambacho kitaitambua ile kadi. Yeah.
Sawa, labda nipitie ujumbe tena hapa. Sawa. Huyu anasema anaitwa Asmani Mnyauba kutoka Ngunja, kwa Mzungu, sijui kama mtaa upo. Anasema bado hajaelewa, bado hajaelewa N-card ni nini. Anasema bado sijaelewa N-card ni nini, kwa msisitizo, bado hajaelewa kwamba N-card ni nini. Bado hajaelewa N-card ni nini. Balozi, hii nafikiri ni ya kwako.
Yeah. Sawa.
N-card ni nini?
N-Card ni kadi ya manunuzi na malipo ya serikali ambayo unaweza kufanya manunuzi na malipo. Hii kadi ni tofauti na kadi za benki, kwa sababu kadi ya benki unaweza kutoa pesa, lakini hii hauwezi kutoa pesa. Hii pesa yake ukiweka, umeweka, utaifanyia manunuzi tu na malipo ya kitu ambacho utakuwa unakihitaji. Yeah.
Labda nipitie tena hapa. Huyu mwingine anasema anaitwa Mbilambi Wachulwi. Bwana, kwanza tu hii mitaa ipo.
Tanzania kubwa.
Sijawahi kuisikia Wachurwi.
Tanzania kubwa sana.
Wachurwi. Bado swali ni lile lile. N-card. Yaani haelewi.
Ni nini?
Okay. Kama alivyoongea balozi kwa kuongezea na kumsaidia pia mtazamaji wetu, lakini pia balozi mtarajiwa, kwa sababu yeye atakapoelewa atakwenda kuwafahamisha na wengine. N-Card ni kadi ya kielektroniki ambayo inatumika kwa ajili ya manunuzi lakini na malipo pia kwa njia ya kimtandao. Kwamba kadi hii inamsaidia mtumiaji kufanya manunuzi pamoja na malipo mbalimbali pasipo kutumia fedha taslim. Yes. Anaweza akawa amepitapita maeneo kadhaa akaona mtu anafanya manunuzi lakini tunaita anachanja kwa kutumia kadi ya benki. Sasa ile kuchanja ndiyo matumizi ambayo N-Card pia inayafanya. Yes, kwa hivyo ni kadi ambayo lengo kuu ni kufanya manunuzi na malipo mbalimbali kwa njia ya kimtandao pasipo kutumia fedha taslim. Hiyo ndio maana ya N-Card. Yes.
Labda kutakuwa kuna mwananchi ambaye yuko tuseme Gairo, Morogoro kule ndani ndani kidogo, ukisogea kidogo tu ni milima. Anajiuliza sasa, mimi N-card ya nini? Niko kijijini huku, labda N-card ni ya watu wa mjini, labda kwako Medasin, N-card kwa mtu wa kijijini itamsaidiaje?
Mimi nina usemi mmoja, nasema N-Card ni kama maji. Ya, usipoyanywa utafanyia tu kila kitu. Kwa hiyo N-Card usipovuka nayo Kigamboni, utatumia kuingilia uwanjani. Usipoingilia nayo uwanjani, utaingia pale stendi ya Magufuli, na ile stendi inabeba watu wengi. Utaingia kwenye matamasha ya muziki. Yaani kwa hiyo
Subiri kwanza kwamba Magufuli sasa itaingia katika mfumo wa N-card, kwamba ili niingie Magufuli lazima niwe na N-card.
yeah, lazima niwe na N-Card. Ndio. Kwa hiyo N-Card itakuwa ni mfumo wako wa malipo na manunuzi. Yaani kutembea na pesa cash kutakuwa hakuna tena tunavyoelekea. Kwa hiyo hata kama unatoka Nanjilinji, kuwa na kadi ni lazima. Yeah.
Labda ili tu kama balozi tulisema hapa kwamba itafika wakati kwamba ukiingia kwenye Magufuli stendi utatakiwa utap kadi yako ili upite pale. Zile 200 200 nafikiri sasa zitakuwa hazina kazi tena.
Ya tatu.
Labda tuhamie kwenye malengo ya N-card, muda wetu unakwenda sana. N-card na malengo gani kwako, Jackson?
Lengo kuu la N-Card ni kuondoa matumizi ya fedha taslim, badala yake kuingia katika ulimwengu wa kidigitali ambao ni matumizi ya kwa njia ya mtandao. Kwa hivyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu au Watanzania wanaondokana na matumizi ya fedha taslim, lakini wanakwenda kwenye matumizi ya kidigitali zaidi. Lakini pia lengo la N-Card linaenda mbali zaidi, sio tu kwenye matumizi, au kwenye malipo linaenda mbali, kwa sababu ile ni kadi ya kielektroniki, inaweza kufanya kazi nyingi ikiwemo kuhifadhi taarifa zako. Mbeleni huko tunakoenda, kadi yako ndio itaweza kukuhifadhia vyeti vyako mle ndani. Kwa hivyo hutakuwa na haja ya kuanza kutembea na flash, umeona kwamba kwenye maofisi unayoenda basi utahitaji kutap tu taarifa zako za shule na nini zote zinatokea pale. Kwa hiyo ni kuhama kwenye ulimwengu ule wa analogia lakini kuelekea kwenye ulimwengu wa kidigitali. Hilo ndio hasa lengo la N-Card kwa nchi yetu.
Tunahama kwenye mfumo wa makaratasi sasa, tunaingia kwenye mfumo wa N-Card.
Yes. Mfumo wa N-Card, yes. Hiyo ndio kitu ambacho tunakusudia. Ndio maana saa hizi ukiangalia taasisi nyingi za kiserikali pamoja na zile binafsi, zamani ilikuwa makaratasi ni mengi, lakini siku hizi unapomchukua mfano, unamchukua mwanamuziki. Mwanamuziki leo hii unaweza ukakuta anakwambia kwamba, au unamuuliza kwamba katika kipindi cha miaka 5 umewahi kufanya matamasha mangapi? Utajikuta kwamba taarifa sahihi hawezi kuwa nazo kutokana na utunzaji wa kumbukumbu ambao haukuwa rafiki, umeona. Lakini N-Card, umeona, inapokuwa kitambulisho au kadi ya aidha ni mwanachama au ni mwanamuziki huyo huyo, inaweza kumuhifadhia taarifa zake kwamba mwezi wa pili alifanya tamasha lake Mwanza, mwezi wa tatu alifanya tamasha lake Kigoma, lakini Kigoma alilipia usajili wake kwa ajili ya kufanya tamasha hili kupitia BASATA, lakini mwezi wa saba atakuwa na tamasha lingine atakalolifanya Mbeya. Kwa hiyo taarifa zote zinakuwemo na yeye mwenyewe inamsaidia kwamba atakapotap tu inamwambia taarifa zake zote kuanzia mziki wake, malipo kwa maana ya kulipia vibali vya matamasha, kila kitu kinakuwa pale. Kwa hiyo lengo ni kuhama kwenda kwenye digitali na utunzaji mzuri wa kumbukumbu. Lakini ukumbuke hapa yule msanii atatakiwa kulipa vibali. Bado ule ulipaji wa vibali unarudi pale pale kwamba kutoa fedha ambazo sio taslimu, lakini unatumia kadi kufanya malipo yako. Kwa hiyo lengo hasa ni kuhakikisha tunaondokana na ulimwengu wa analogia kwenye malipo, lakini pamoja na utunzaji wa kumbukumbu kama sehemu ya ziada.
Sawa, basi nikirejea kwako nafikiri tutazungumza sana kuhusu faida ya watumiaji, lakini hapa nipitie ujumbe kwa haraka kidogo. Aha, sawa, huyu anaitwa James anasema nawasikiliza kupitia Mlimani Radio. Nashukuru kwa elimu hiyo ya N-Card toka kwa wataalamu hapo studio. Nahitaji kufahamu kirefu cha neno N. Sawa, tuko vizuri.
Yeah. Asante. Kama anavyoendelea kusema kwamba hawa ndio mabalozi wetu wananchi. Kwa hivyo wanapopata elimu ya kutosha, nao pia wanapeleka elimu ya kutosha, kwa sababu nchi yetu ni kubwa. Umesikia majina mawili yametajwa hapo ya mitaa, hatujawahi kuyasikia.
Ya, ni kweli kabisa.
Kirefu cha N ni national. Kwa hiyo ni national card, kadi ya taifa. Yes.
Na ile kitambulisho cha taifa sasa tunaikaje?
Kitambulisho cha taifa kinaitwa National ID.
National. Oh, okay, National ID.
Yes.
Sasa bila shaka hapo tunautofautisha national card na national ID.
Yeah, ile national card na national ID. Yes.
Kwa haraka haraka kidogo, muda wetu umekwenda. Faida, mimi kama mtumiaji wa N-Card nitapata faida gani kwangu? Labda nikiwa natumia N-Card, faida yoyote nitakayopata.
Kwanza kwa haraka, kupata huduma haraka. Alafu kuto kutembea na cash, kuto kupoteza poteza hela. Kwa sababu unakuta mtu mwingine akipewa zile chenji na anafanya manunuzi yasiyo rasmi, yasiyokuwa yanahitajika. Kwa hiyo matumizi yani yale ambayo hayahitajiki. Lakini ukiwa umehifadhi pesa yako kwenye kadi, yani kununua nunua inakuwa vigumu. Ni kama alivyosema kiongozi kwamba ukiekewa hela kwenye kadi yako unapata limitation kwamba utanunua kitu fulani. Kwa hiyo ina maana hata ile manunuzi yani una avoid. Yeah. Kwa hiyo faida ni kama hizo. Na pia uharaka, unapata wepesi wa kufanya jambo lako au kufanya manunuzi. Na kuto kutembea na cash, kuto kuharibu pesa, kufanya yani kupanga budget, kufanya budget ya pesa zako.
Na pia kwa kuongezea hapo kwamba unapotumia N-Card, ongezeko la faida nyingine ni kwamba inakusaidia wakati unafanya matumizi yako kuelewa haraka au kuto kupotelewa na fedha, kwa sababu kadi yako inapopotea, hazijapotea fedha, imepotea kadi yako, na ile kadi yako ina kumbukumbu zake. Umeona? Kwa hivyo ni rahisi kwamba wewe mtumiaji wa kadi unapopoteza kadi yako, tunachofanya ni kukurudishia kadi yako nyingine ambayo itarudishiwa fedha yake ile ndani. Kwa hivyo hutakuwa umepoteza fedha, ila utakuwa umepoteza kadi ambayo ni plastiki tu. Umeona? Lakini taarifa zako baada ya kujiridhisha, kwa maana ya kwamba kupata ile loss report na kukuangalia kwenye system yetu, tutakuona kwamba ni kweli ndio mhusika, basi utapatiwa kadi yako nyingine na ile fedha iliyokuwa imebaki itarudishwa kwenye kadi yako. Tofauti na ukitumia fedha taslimu, ukipoteza umepoteza, Huwezi kuuliza mfuko.
Imepotea. Ikipoteza moja kwa moja.
Yes.
Sawa.
Imepotea. Yeah.
Kabla sijaulizwa kwamba nipataje kadi ya N-Card, bila shaka watu wengi watakuwa wanajiuliza hivyo. Nataka tuweke sawa vitu vitatu tu. Umeeleza kwamba Magufuli itaanza kutumika N-Card. Kuna makadirio yote labda mwezi gani itaanza kutumika, mwaka gani?
Asante. Kimsingi mwisho wa mwaka huu tayari kituo cha Magufuli kitakuwa kimeanza kufanya kazi, kwa maana miundombinu na wataalamu wetu wote wako site, na uzuri tunafanya kazi pale usiku na mchana. Kwa hivyo tunavyoongea watu wako site, kazi inaendelea, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba huduma inapatikana kwa haraka, na tukizingatia kwamba ile stendi iko chini ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Kwa hivyo wao pia kama wadau wa ukusanyaji wa mapato ya serikali wanataka hiyo huduma iende haraka zaidi, kwa sababu ni eneo ambalo litawafanya wao pia wakusanye mapato ya kutosha, umeona, kupitia matumizi ya N-Card, lakini pia mageti ya kielektroniki katika kituo kile. Kwa hivyo mwisho wa mwaka huu tunatarajia kwamba huduma itakuwa imekwisha kuanza kutolewa.
Sawa, na kwa upande wa mwendokasi?
Kwa upande wa mwendokasi kuna taratibu za kiserikali kama nilivyosema awali kwamba zinaendelea. Kwa hivyo wanasema serikali haiwahi wala haichelewi. Kwa hivyo itakapokuwa tayari basi tutakutana naamini kwenye studio hii hii kuwatangazia wananchi kwamba sasa wanaweza kufanya matumizi yao au wanaweza kutumia kadi zao katika vituo vya mwendokasi. Lakini serikali pia iko na uharaka na jambo hilo kwa sababu tunaona huduma ziko nyingi zinazotolewa na serikali. Kwa hivyo ikikusanya mapato yake vizuri, hata utoaji wa huduma nao unakuwa mzuri. Kwa hiyo nao pia wana hamu ya kupata hiyo huduma kwa haraka.
Sawa, na kwenye upande wa vyuo sasa, mikopo, umesema mchakato unaendelea, labda kwa muda gani utakuwa umekamilika labda?
Ndio. Ndio. Kimsingi sisi mchakato wa maeneo ya kutumia kadi vyuoni na mashuleni umesimama kwetu. Kwa hiyo navyoweza kusema kwamba wataalamu wetu pia wanaendelea bado na kudevelop ile mifumo au kutengeneza ile mifumo yetu kulingana na matumizi, kwa sababu mfumo utakaopeleka kwa mwanafunzi wa sekondari sio utakaopeleka kwa mwanafunzi wa primary au mwanafunzi wa chuo. Kwa hiyo wataalamu wetu wanaendelea na kazi ofisini kuhakikisha kwamba kila mtu atakayepelekewa huduma, kwa maana mwanafunzi wa chuo, basi huduma iwe inamfaa. Umeona, kwa sababu unapompelekea mwanafunzi wa chuo huduma, maana yake kwenye ule mfumo wako unatakiwa umeweka kila kinachohitajika, mahitaji yote. Kwa mfano kwenye vyakula utakiwa uweke bei zote zinazotakiwa, kwenye vinywaji utatakiwa uweke bei zinazotakiwa, na pia pale sasa katika eneo labda la kantini kuangalia kwamba tunaweka pale kifaa chetu kitakaa sehemu gani. Kwa hiyo ndio kazi ambayo inafanywa na wataalamu wetu. Kwa hiyo itakapokuwa tayari tutaendelea na zoezi la kiwizara sasa.
Sawa, sasa kwa haraka haraka tu kidogo, labda naipataje N-Card nikiwa ndani ya Dar es Salaam?
Unapata kwa mawakala wa N-Card hususan Vunja Bei pale Sinza na Kinondoni. Unaweza kuipata kwenye kivuko kule kivukoni Kigamboni, unaweza kupata ng'ambo ya kule, na pia unaweza kupata katika maduka ya TTCL yote yaliyoko hapa Dar es Salaam.
Yote.
Na kwa wale ambao wako mikoani pia wanaweza kupata kadi ya N-Card kwenye maduka ya TTCL.
Na kwa upande wa mikoani umesema ni TTCL peke yake.
Ya maduka ya TTCL. Otherwise kukiwa labda na mpira ndo uwanjani zinapatikana.
Okay, sawa. Sawa, bila shaka tumekwenda vizuri hapa na tumejadili mambo mengi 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 sana kuhusiana na N-Card, na naamini kwamba utakuwa umepata chochote kuhusiana na N-Card. Nilikuwa na Jackson Jackson, karibu. Tunashukuru sana kwa kuungana nasi hapa, lakini pia nilikuwa na Vedasti Wendelin.
Asante sana. Asante sana.
Tunashukuru sana pia kwa kuungana nasi. Tumezungumza mengi na kama tutakuwa na lolote pia naamini tutawaita kuzungumza.
Muda wote.
Na mimi pia nadhani kesho ama kesho kutwa nitakuwa na wewe mtaani kukuuliza mapokeo ya N-Card, lakini pia kama unaona kama ina faida kwako ama haina, na kama unatumia ama utumii, mimi na wewe tutakuwepo mtaani kuzungumza hilo. Lakini kikubwa tu ni kwamba bila N-Card soka nafikiri huendi kutazama.
Hapana huduma hiyo. Yaani kama hauna kadi lazima uhakikishe unaipata tena kwa wakati, kwa sababu kule kwenye lugha ya zamani wanasema ndio kichinjio cha soka chenyewe.
Hapana huduma ya yeah. Sawa. Sasa kwa wanasoka nafikiri hili kwenu halina shida yoyote. Kama unapenda soka unaweza kufanya chochote ili tu uangalie soka. Mie naitwa John Maganga, nikushukuru tu kwa kuungana nami kuanzia mwanzo hadi muda huu, na sisi tunatamatisha hapa. Nyuma ya kamera ni Elia Yunga. Tukuage tu tukwambie kwa heri na wakati mwingine. Alamsiki.
Kila Mtanzania ana haki ya kuila keki ya taifa. Je, unajua namna ya kuipata na kuila? Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe ya nchi na dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari, bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara, kila siku ya saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.